KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, ni kuelekea kutamatisha Anabel King Penalty ikiwa ni hatua ya nusu fainali siku nyingine tena hapa uwanja wa M ya kwanza. Naitwa Shara Update, hii ni KASACO Media. Tunakusogezea michuano tano ya penalty kutoka pande mbili, ni FC Noir MA dhidi ya Brazil, watu kutoka Amerika ya Kusini katika harakati za kutafuta taji la kwanza kabisa la kihistoria kuwa bingwa wa michuano ya Anabel King Penalty, michuano mipya, mashindano mapya, ligi mpya kwenye uso wa dunia, na tayari kanuni zile zimeanza kutafsiriwa kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia, huku MNR FC wakiwa na uzi wa kijivu, upande wa Brazil FC wakiwa na uzi wa kijani na njano, katika harakati zile za kutafuta ubingwa wa kihistoria kwa mara ya kwanza kabisa atakuwa ndio bingwa wa kihistoria akichukua ligi hii hapa ya penalty tu pasina dakika zile za kuchezwa, na ni nafasi ya kusogeza vikosi upande wa FC MNR wanaongozwa na Matembo, moja kati ya magolikipa wazuri kweli kwenye ligi hii hapa ya Anabel King Penalty. Yuko Norbert akiwa na uzi namba 9 mgongoni, Shukuru Daudi akiwa na uzi namba 8 mgongoni, Maganga namba 10 mgongoni, yuko Mochu akiwa na uzi nambari 7 mgongoni, Mandela akifunga kikosi na uzi nambari 4 mgongoni. Upande wa watu kutoka Amerika ya Kusini, Brazil FC wanaongozwa na Chelin akiwa na uzi nambari 3 mgongoni, Kaskile akiwa na uzi nambari 11 mgongoni, yuko Jafari Fundi akiwa na uzi nambari 9 mgongoni, yuko Apimbo akiwa na uzi nambari 5 mgongoni, Demunga Demule namba 8 mgongoni. Kikosi kinafungwa na Saleh Kipa akiwa na uzi namba 5 mgongoni. Saleh Kipa ndo nyanda wa Brazil FC, lakini tunashangaa kuna kikosi amechukua nafasi ya sita badala ya kuwa nafasi ya kwanza. Huenda ni makosa tu ya kiufundi, na mwamuzi anasubiri kupeleka mpira kwenye jicho la box kwenye penalty area kwenda kuanza kuhesabu penalty tano kwenye ligi hii hapa ya Anabel King Penalty, ikiwa ni hatua ya nusu fainali, huku fainali ikitarajiwa kupigwa hapo kesho kutwa ikiwa ni tariki 16 mwezi wa 8 2025, ndio itakuwa ni siku ya kwenda kumaliza siku ya kihistoria kumaliza mbungi hili la Anabel King Penalty. Kabumbu inatengwa kwenye penalty area. Ufunguo wa kwanza wa penalty anafungua Chelin kutoka Brazil FC ambaye ana uzi wa kijani na njano. Mixed hiyo hii inaitwa mix by kijani na njano. Chelin amesimama kwenye penalty area, ameruhusiwa kucheza mkwaju wa kwanza wa penalty, yeye na Matembo akiwa ndani ya nyavu. Chelin amerudia kama hataki hivi. Macho kwa Chelin, ameiweka ndani kule, what a penalty! Wa kushoto wa thamani kweli Chelin, mwili mdogo mweusi kama Jean Charles Seua, ni hatari kweli. Cheza penalty nzuri sana Chelin, lakini anajaribu kuifuata goalkeeper Matembo kutoka pale FC MNR. Mkwaju wa kwanza wa penalty kwa upande wa FC MNR anakabidhiwa mchezaji Shukuru Shukuru le grand formateur. Katika nafasi ni Shukuru anasubiri kipenga cha mwamuzi. Ameruhusiwa Shukuru. Shukuru yeye na Saleh. Saleh akiwa kama nyanda wa Brazil FC. Shukuru. Shukuru, wow, what a penalty. Amemhamisha vizuri kweli Saleh. Hizo zinaitwa nature penalty. Pigwa penalty nzuri kweli. Amecheza nani kule ikakubali. Mzani bado unasoma sawa pande zote, wakiwa wameweka nyavuni penalty moja moja pande zote. Mkwaju wa pili wa penalty kwa faida ya Brazil FC, anakwenda kucheza Kaskile Kakea Sokolo. Kaskile Kakea Sokolo ameruhusiwa kucheza mkwaju wake wa pili wa penalty. Kaskile anaweka njia za nyoka ile, anapepea tu, ameangamiza vyema kweli. Penalty ni njia za nyoka, unaijua wewe?
Hii hapa imethibitishwa kutoka kwa Kaskile, cheza penalty nzuri. Mkwaju wa pili kwa faida ya MNRFC ambao wanauzi wa kijifu. Anasimamishwa Maganga kwenda kucheza. Maganga anasimama kwenye tuta la tatu, ameruhusiwa Maganga. Maganga ameiweka pale alipotoa mguu tu golikipa Suleiman. Nyavu zinacheka na Maganga, zinagongwa nature penalty hapa. Anasimama kwenye tuta la tatu Jafari kutoka Brazil FC. Jafari yeye ndo mwenye chungu na tamu ndani ya mkwaju wa tatu wa penalty. Shubiri na asali ni kwenye miguu ya Jafari. Jafari
Tumewaacha nyumbani. Tukumbushie zamani.
Jafari ameruhusiwa kucheza mkwaju wa tatu kwa faida ya Brazil FC. Chungu na tamu ni kwake Jafari. Jafar anagonga mlingoti, mali imekwenda nje, anajishika kichwani, anakwenda kutoa fair play goalkeeper Matendo. Lakini hata hivyo Jafar alikuwa amecheza penalty nzuri kweli, lakini uzuri wake ungekamilika pale tu penalty ingezama nyavuni. Anatoka na machozi ya huzuni Jafar, yeye ndo alikuwa na chungu na tamu, shubiri na asali kwenye miguu yake, ametupatia shubiri. Penalty imegonga mlingoti na kwenda nje. Ni penalty ya tatu kwa faida ya MA Noir FC. Kipenga kimesikika. Norbert anafanya meditation kidogo kwenda kucheza mkwaju wa tatu wa penalty kwa faida. Norbert anipaishe juu kweli, mpira umepanda ngazi, weka juu kabisa milingoti mitatu juu kule kwenye mtandao wa panya, mali imekwenda. Ni kama kuna maagano hivi, pande zote wame lose penalty moja, huku wakiwa wamefanikiwa kuingiza penalty mbili pande zote. Bado mzani upo kwenye 50-50. Ukisikia haki sawa, hiyo ndio haki sawa. Sasa kila mtu anakula 50 zake. Tuta la nne kwa faida ya Brazil FC. Amesimamishwa Apimbo, hana muda wa kupoteza. Apimbo anaijaza kwenye mikono ya Matembo, anaupoteza mkwaju. Apimbo ni kama alikuwa na maagano na Matembo, ameujaza kwenye mikono yake. Mkwaju wa faida, anasimamishwa Mochiu Chikongwe, Babu Mochiu. Mochiu ameipaisha pia, ameiweka juu kule kabisa milingoti mitatu. Nimesema kwamba hii ndiyo haki sawa. Ameiweka juu kabisa kule milingoti mitatu, yuko chini Mochiu. Mochiu ni lugha ya Wabembe kutoka Kongo na Kigoma. Kwa tafsiri ya Kiswahili ni mtu ambaye umri umekwenda sana, zaidi ya babu. Sijui kwa nini anaitwa Mochiu Chikongwe, anaweza kumuita hivyo kwa lugha ya Kiswahili, mtu ambaye umri umekwenda. Lakini leo tunamshuhudia Mochiu akiwa na miaka midogo kweli, misili ya mtoto wa 2000. Nadhani hata yeye ni mtoto wa 2000. Mkwaju wa mwisho kwa Brazil FC, Amesimama Demunga. Demunga! Wrong way. Matembo amempoteza njia. Penalti ya mwisho yenye hatima ya mchezo anakabidhiwa Mandela. Mandela anakabidhiwa ufunguo wa mwisho kujaribu nafasi kuhakikisha kwamba hatua ya fainali imekuwa ni ya kwao. Tuta la tano anakabidhiwa Mandela. Mandela. Mandela, wow, what a penalty. Amemgonga kwenye mgoto wa tatu ule. Golikipa Saleh alijaribu kuufuata kwa hali na mali. Sasa inabidi afuatwe yeye kwa hali na mali kuhakikisha kwamba afya yake imekaa vyema kweli na mwamuzi wa kati. Mkwaju wa mwisho ambao wameucheza Mandela umefanya mchezo kusema sawa. Sasa ni round ya pili baada ya round ya kwanza mikwaju mitano mitano kwenda sawa. Ni round ya penalty moja moja ambayo itakuwa ni penalty ya sita kwa jumla penalty zote. Anacheza Saleh, goalkeeper kutoka Brazil FC. Saleh, wow, hii sio penalty, inagongwa kama chafya ile cha imeisha hiyo. Nyavu zinatulia tu, kazi yake ni kupokea miamala na kuthibitisha kama hili ni sahihi. Matembo yeye na Saleh, majukumu ya Saleh amemaliza sasa, macho yote ni kwake Matembo Rastaman. Matembo yeye kuitafuna penalty, watu wake kuimeza. Matembo anaiweka ndani kule, zinawekwa penalty za ufundi kweli. Wameshindana sita sita zote hazijatoa matokeo ya kumvusha mtu kuingia hatua ya fainali. Tiketi ni kwenye penalty moja nyingine ya saba ambayo imetolewa kama bonus kuhakikisha kwamba mmoja anapatikana na tiketi nzima ya kuingia hatua ya fainali. Anakwenda kuicheza Apimbo, mkwaju wa saba kwa faida ya Brazil FC, watu kutoka Amerika ya Kusini. Apimbo, Apimbo amejaza kwa mikono ya Matembo kwa mara nyingine tena, anailenga na kuivuta juu na kuachia, anagonga na kuwashukuru mashabiki zake ambao wanaendelea kumpa hamasa kutoka nje ya uwanja. Nafasi ya mwisho na ya ushindi kwa faida ya M ya kwanza anakabidhiwa Shukuru Toni Kroos. Penalti ya ushindi, penalti ya kumaliza hatua ya nusu fainali raundi ya kwanza. Toni Kroos, hasali ni kutoka kwake Toni Kroos. Toni simamisha kwa ushindi mnono M ya kwanza, tiketi ameikata ya kuingia fainali. Shukuru Toni Kroos amewakilisha vyema kweli M ya kwanza, amewapeleka hatua ya fainali. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media. Tumemaliza hatua ya nusu fainali, tukutane ndani ya hatua ya fainali.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.